Mkoa wetu kwa kweli ni mkoa ambao unazo fursa nyingi sana, nyingi mno, ambazo tukiamua kuzitumia, ni matumaini yangu ya kwamba hakuna mkoa unaoweza kuja kutushinda. Changamoto moja ipo ambayo nimeiona ni kwamba watu wanapenda kulinganisha Dar es Salaam na majiji mengine, lakini structure yake bado hawajaiangalia. Structure yetu na majiji mengine kwa tofauti. Na sisi tuna changamoto ya jiji, kwa sababu watu wote wanasema Dar es Salaam ni jiji, na ndio maana unaweza kusikia Arusha imezidi jiji la Dar es Salaam, kumbe ni manispaa ya Arusha mjini ambapo ndio jiji la Arusha limezidi jiji kwa maana ya jiji la Isaya, ambapo ukiangalia kwenye structure mkurugenzi wa jiji vyanzo vyake ni tofauti na majiji mengine. Huyu anahangaika na stendi, alikuwa na parking na sasa hivi imeondoka, maana abaki stendi, abaki na soko la Kariakoo hapo kuna share tu pale, abaki na dampo na zile asilimia kadhaa ambazo waliwekeza kwenye hisa na mimi sio kingine na vyoo vile vya pale stendi. Sasa wenzetu kule wana ardhi, anatoa leseni, kwa sababu ukienda kwa mkurugenzi hapa huwezi kukuta anatoa leseni ya biashara, lakini Arusha wanatoa. Huwezi kumkuta anauza kiwanja, lakini kule kuna viwanja watu wanauza. Sasa wanapokuja kwenye mapato watu wanachukua tu ile picha kule na huku. Sasa unakaa pale unasema da, na magazeti yanavyonipenda, wanapenda kuandika tu front page pale, fulani apigwa jiji lake la garagazwa. Sasa nanyi wasomi, waandishi wa habari, mngeenda mkafanya research kidogo kabla ya kusema. Tukiamua, narudia tena, hakuna wanaoweza kujifananisha na sisi. Katika hilo ningependa sana kuwa na mahusiano kati ya TRA na watu wa manispaa. Wote mnafanya kazi ya nyumba moja.